Maisha mazuri yako akhera, lakini maisha mazuri ya akhera hapa ndo yanatafutwa. Tunatakiwa tufahamu vipaumbele, kila kitu tukiweke mahala pake. Wewe jiambie mimi ni mu'min, halafu mimi ni makhluq. Yupo na ninamtambua na ninamheshimu Khaliq wangu, tengeneza mahusiano naye vizuri. Hukufanya hivyo itakuwa ndo yale tuliyosomeshwa kwenye aya zile, walladhina la yu'minuna bil akhirah, watu ambao imani yao katika mambo ya akhira haipo, hawaamini. Qulubuhum munkiratun, nyoyo zao zimelelewa kukataa kataa tu, hata haki wao watakataa tu. Wahum mustakbirun, na watu wa aina hii wanakuwa na kiburi. Sasa kiburi unamfanyia nani? Unajifanyia mwenyewe. La jarama, hapana shaka, anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, Allah anayajua wanayoyafanya katika mambo yao ya siri. Siri zao anazijua na anayajua wanayoyatangaza wakayafanya wazi hadharani. Lakini Allah anasema innahu la yuhibbul mustakbirin, Allah hawapendi watu wenye kiburi. Kwa hiyo tuachane na tabia za kiburi, tuvae uhusika. Sisi ni viumbe, ni makhluqin, tutambue nafasi yetu na tumfahamu Khaliqu wetu na tutengeneze mahusiano mazuri sisi viumbe na muumba wetu. Hilo ndo lengo kubwa la kuletwa kwetu duniani. Wa idha qila lahum madha anzala rabbukum, aya inayofuata Allah kasema watu kama hawa wakiambiwa, pengine ndo Waislamu, wakiambiwa, wakiulizwa, madha anzala rabbukum, Mola wenu kateremsha nini? Kwenye kitabu chenu mmeambiwaje? Kwenye suala kadhaa kadhaa kadhaa. Qalu asatirul awwalin, kuonyesha wana kiburi, wanasema it's nothing but the ancient stories. Kwani kuna mpya hiyo Qur'ani bwana? Maneno tu ya watu wa kale, hayana uzito wowote. Wanadharau hata hiyo Qur'ani. Wengine wanasema wanaamini ni maneno ya Mola wetu, lakini hawa wengine wakiambiwa jambo kuhusu Qur'ani wanasema haina maana yoyote, ni maneno ya watu wa kale tu. Wengine tena wa hapa Afrika watasema maneno ya Waarabu yanawahusu Waarabu haya, hatupo Arabuni, si hapa. Wana mambo yao, kibri kimewakaa, wana mambo yao. Kwa hata ukiwapeleka kwenye lenye faida, basi watali disregard, hawalikubali, wanalikataa. Kibri tu. Wa idha qila lahum madha anzala rabbukum, wakiambiwa nini ameteremsha Mola wenu, kaagiza nini? Qalu asatirul awwalin, wanasema hamna mpya bwana, haya ni maneno ya ngano za watu wa kale. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawma alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun. Wanafanya hivi kejeli kiasi hiki kwamba kila mtu duniani anajivunia mas. Ili wewe uwe mkubwa ni kwamba kuna watu chini, wewe ndo unawaendesha. Mimi ni mheshimiwa katika nchi hii, hawa wote wananchi wangu. Sasa mtu hujisikia kwamba anapotoa tamko lake kwa watu wengine linakuwa sharia. Akisema laleni saa 2 ya usiku, watu wanaingia ndani wanalala saa 2 ya usiku. Kesha panga, kesha toa oda, na anajisikia kwamba imetekelezwa, anaheshimiwa. Na Allah pia anataka hilo, akitoa oda iheshimiwe na viumbe wake. Lakini kiumbe naye hutaka apewe heshima kama hiyo. Anapanga, anatunga, anaamrisha, anakataza, na anakuwa yuko fahamu kusimamia ya kwake. Nimeamrisha lazima litekelezwe, nimekataza marufuku, sitaki kuona mtu anafanya hili, kama Allah vile anavyofanya. Lakini Allah haheshimiwi, watu wanaheshimiwa kwenye yao, wakiwa na nafasi zao wanazitumia na wanalinda heshima zao. Kwa hiyo lile la haki wao watasema asatirul awwalin, Hizi hadithi za watu wa kale tu hazina uzito, lakini yake yeye hasemi kuwa ni upuuzi, hasemi ni asatirul awwalin, kwamba lake ndo litakuwa liko active, lile la Allah litakuwa liko dormant.